Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallim tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninayehusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia watazamaji wa AL-AQSA Online pamoja na media zingine kuhusu madhara ya kuacha athari mbaya duniani. Dunia ni sehemu nzuri sana ya kuishi. Dunia ni tamu sana, ina raha yake, lakini haiwezi ikawa na raha kama hautokuwa umeelewa ukomo wa raha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu as-saliha. Dunia ni starehe, lakini starehe nzuri sana ili iwe starehe ni kumpata mke mwema. Sasa kwa kuwa dunia ni sehemu ambayo pia kuna uzuri wake, Akhera ni nzuri zaidi kuliko dunia. Nakumbuka dunia tunapita, na duniani hapa hakuna aliyobaki akakaa milele kwa upendeleo maalum, wala aliyodharauliwa akaondolewa pasi na kuweza kukaa katika hii dunia na kuenjoy matunda yake. Mambo yote yanayotokea katika hii dunia ni Mwenyezi Mungu ameweka katika mipango yake. Kwa hiyo anayeishi miaka 100 bado atastarehe kwa kiwango kile kile. Atakayeishi miaka 20 atastarehe kwa kiwango kile kile kinachotakiwa. Kwa kuwa dunia ni sehemu ya kupita, na tunaona watu wanapita kila siku, tunawasindikiza, tunawabeba kwenye mabega yetu. Kwa hiyo niwahusie sana watazamaji wote wa online zote, tukumbuke duniani tunapita. Kwa kuwa duniani tunapita, kuna mambo mema inatakiwa tuyaache, iwe ni alama kwa wale watakaokuja, waje waige pale tulipokanyaga sisi na wao wakanyage. Na ndio maana ya wewe na mimi kuletwa katika hii dunia. Hatujaletwa katika hii dunia alimuhimu tu alimradi kila mmoja afanye jambo ambalo halipo kwenye utaratibu. Hasha wakalla. Acha legacy ambayo hata ukiondoka watu watakumbuka maneno yako mazuri, watu watakumbuka tabia zako nzuri, watu watakumbuka ukarimu wako, na watakumbuka jinsi ambavyo ulikuwa ukijitolea katika mambo ya jamii. Kwa hiyo acha athari nzuri, acha alama nzuri katika hii dunia, ukiondoka watu wakutaje vizuri. Sasa dunia ya leo watu wanafanya mambo ambayo kwa hakika wanaacha alama mbaya, wanaacha nyayo mbaya, na masikitiko makubwa, nyayo watakazoacha watoto wao, wajukuu zao na jamii kwa ujumla, kila wakikanyaga nyayo zile walizoziacha wao kule walipo wanapata madhara na wanapata adhabu kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani Suratu Yasini aya nambari 12, anasemaje? Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Aya moja lakini ina ujumbe mzito sana. Allah anatueleza ya kwamba hakika ya sisi ndiyo tunaofufua wafu waliotangulia waliokufa, lakini sio kuwafufua tu, wanaktubu, na tunaandika ma qaddamu, yote walioyatanguliza katika mema yao na mabaya yao, tunayaandika yote, hakuna tunaloliacha. Lakini sio tu kuyaandika walioyatanguliza, wa atharahum, na hapo pigia msari, na tunaandika pia athari zao nzuri walizoziacha duniani, Au athari mbaya walizoziacha duniani. Athari maana yake ni alama au nafasi uliokuwa nayo ukiwa umeitumia vizuri katika jamii, muamala na watu, mahusiano mema, we umeacha alama nzuri, na kwa alama hiyo nzuri kila atakayekuja akaiga alama hiyo, akakanyaga alama hiyo, akaishi na alama hiyo, na wewe kule unaandikiwa kwamba unapata kwa sababu wewe ndo muasisi wa jambo hilo. Kinyume chake, wewe ukiacha athari mbaya, ukiacha taratibu na utamaduni mbaya, umeanzisha jambo ambalo mpaka watoto wako na vitukuu vyako vitaendelea kupata laana ambayo uliianzisha wewe. Kwa hakika utakuwa unachuma kile kinachofanywa na watoto wako, unachuma kile ulichokiacha leo kinafuatwa na jamii kwa ujumla. Famathalan, wewe ni mwizi, umekuwa mwizi, unaiba kwenye jamii mpaka watu wakakuhukumu kwa kupigwa mpaka kufa. Watoto wako utakaowaacha wakija wakisikia kwamba baba yao aliuawa kwa ajili ya wizi, watoto watasononeka sana na wataendelea kuishi katika maisha ya msonono mpaka tena maisha yao yaishe. Sasa hii ni mfano mmoja tu kwa wale wanaoacha athari mbaya, lakini sio hilo tu. Leo ni vijana wangapi kupitia media zetu wanarusha picha kwenye mitandao mbalimbali, picha wakiwa uchi kabisa, na wengine wakiwa wanafanya vitendo vya kinyama. Vitendo hivyo wanavyovifanya hivyo vitakuja kuonekanwa baada ya kuwa wao tena hawapo duniani, lakini watoto wataona, angalia tabia ya baba yako alivyokuwa akijianika kwenye mitandao, angalia tabia, huyu ndio mama yako aliokuwa akikaa uchi kwenye mitandao. Hiyo inakuwa ni athari mbaya, itamuathiri mtoto wako. Kwa hiyo leo unalifanya jambo kwa kuona kwamba unapata sifa na unapata comment na watu wanashare na watu wanakuunga mkono katika jambo hilo, eti kwa wewe kukaa uchi kwenye mitandao. Elewa, alama hiyo ulioiacha hapo katika hiyo picha, hiyo itaendelea kwa watoto wako, kwa wajukuu zako na kwa familia yako kwa ujumla. Tambua, elewa sasa na ubadilike kwamba hilo jambo hulifanyi kwa binafsi yako, unafanya jambo hilo, lakini watakuja kuumia watakaokuja. Ndugu yangu, hasa hasa dada zangu, baadhi ya kina dada leo wamejiachia sana. Anaona yeye jambo kubwa la kulirusha kwenye mitandao ni jambo la suala zima la mavazi. Sasa mavazi yenyewe bora angekuwa amevaa, lakini ni sawa sawa kabisa na hajavaa. Hilo utakuwa huitendei nafsi yako, lakini huwatendei nafsi za wale wengine ambao watakuja nyuma yako, utakuwa umewatusi, na hili jambo halikubaliki katika jamii yoyote. Ndugu zangu, katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza athari nzuri za kuziacha katika hii dunia baada ya mtu kuondoka. Ndipo pale aliposema, idha mata ibn adam, mwanadamu yoyote akishaondoka katika hii dunia, inqata'a anhu amalu, amali zake, mambo yake yote yanasimama, illa min thalath, isipokuwa alama tatu zitabaki. Na alama hizi tatu ni alama njema. Hizo zingine mbaya hazijaelezwa kwa sababu sio kitu cha kukiacha kikaendelea kubaki. Jambo la kwanza, sadaqatun jaria, mambo ya kijamii uliokuwa ukijitolea kwa mali yako kujenga jamii kwa ujumla, kuisaidia jamii kwa ujumla, ima ujenzi wa misikiti na madrasa na mambo mengine ya kheri, ulitoa fedha yako. Hii ni alama njema. Leo watu wanasujudu katika msikiti ambao umeujenga wewe, ni alama nzuri sana, na Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika hilo. Lakini la pili, au ilmun yuntafa'u bihi, elimu yenye manufaa katika jamii. Umejitahidi, umefundisha watu, umefundisha watoto wakawa wastaarabu, wakamjua Mola wao, wakajua na tamaduni zao. Kwa hakika ukiondoka, kile kitakachokuwa kinaendelea kufundishwa, wewe utakuwa una get income kule ambako upo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Lakini la mwisho katika athari nzuri ni kuwa Na mtoto mwema, waladun salihun yad'u lahu, ni mtoto mwema ambaye umemwandaa. Na mtoto mwema haji tu kuwa mwema, lazima umsimamie kama mzazi. Na mtoto anatazama mwenendo wako na maadili yako. Hawezi akawa mtoto mwema kama wewe mwenyewe mzazi sio mwema. Jitahidi mzazi uwe mwema, mlezi uwe mwema, bila shaka watoto watakuwa wema. Ni vipi utadharau au utakosoa kupinda kwa kivuli hali ya kuwa mti wenyewe ndio ulioupinda? Nyooka kwanza wewe kama mti, kivuli kitanyooka chenyewe. Kwa hiyo mtoto mwema anaandaliwa, mtoto mwema anafundishwa, mtoto mwema anaelekezwa, anapelekwa madrasa, anapelekwa shule, anafundishwa kote kote. Walimu wana ufundishaji wao, mzazi ana ufundishaji wake, jamii kwa ujumla ina ufundishaji wake. Hapo ndipo tunapata mtoto mwema ambaye hata ukiondoka utakuwa umeacha athari nzuri. Kwa hiyo mambo yote yaliyoharamishwa, mambo ya pombe, zinaa, kamari, uasherati, uliwati, ushoga, ikiwa wewe ndo mwanzilishi wa jambo hilo, hakika kama atadinu tudanu, familia yako yote itaangukia huko, na wewe ndio utakayehukumiwa wa kwanza na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.